Naruhusiwa kutoa hata watano, kupunguza hata watano.
Unaruhusiwa? Ah, si wewe.
Mwache apunguze.
Amwacha amalize.
Ah,
Hapana, mwache apunguze.
Mimi nitakumsaidia Coutinho apunguze
sawa.
Nisaidie,
watano.
Sawa, sawa.
nisaidie watano. Nisaidie watano.
Sawa. Nikutajie tena au maswali?
Namsaidia mmoja.
Nisaidie watano hapo nitakukubalia ndio au hapana.
Carlinhos ameshaondoka.
Ehe.
Amekwisha kuondoka, baki 9.
Niyonzima ana uwezo mkubwa lakini bado sioni kama ana performance kubwa sana. Hata leo kacheza vizuri sana lakini bado.
Mhm.
Sarpong hapana.
Anaondoka.
Kwangu mimi sio anaondoka, yani ningeambiwa ni suggest.
Ungemuondoa. Ehe.
Ningeambiwa ni suggest. Kama wakipata center defender mzuri nadhani Lamine Moro pia kwangu anaweza akaondoka kwa sababu amekuwa na injury sana mara kwa mara, lakini pia kumekuwa na hizi kama hayupo tena miongoni mwa timu.
Mhm. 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 Watano.
Watano sina Carlinhos au bado?
Wanne.
Kuna Lamine, Sarpong, Niyonzima na Carlinhos.
Na Carlinhos. Bado mmoja.
Bado mmoja.
Lamine, Niyonzima, Carlinhos, Sarpong, jamani.
Tushamtaja.
Wataja wengine tena hapo?
Ntibazonkiza, Yacouba, Mukoko, Kisinda, Shikalo na Fiston.
Fiston. Fiston. Hao ukiniambia kama utapata quality bora kuliko hao, nadhani ndio watu ambao naona kama wamestruggle. Fiston bado hajapata ile rhythm yake. Si mchezaji mbaya, kama atavumiliwa fine. Sarpong ameshindwa kuprove worth yake. Kama wako tayari kumsubiri fine. Lamine Moro injuries, lakini pia bado sio world class, I mean world, I mean, class kwa Tanzania nazungumzia, kwa level yetu,
Hatuna World Class Tanzania. Okay.
Aha.
kwa world class ya Tanzania sasa.
Hebu nyosha maelezo.
Sitegemei kama utaenda naye kimataifa akakusaidia kwa kiasi kikubwa.
Mcheza
Yaani sitegemei.
unajua bahati mbaya Priska ni kwamba msimu wa Yanga umeambatana na vitu vingi sana, sio? Msimu wa Yanga umeambatana na pressure ya mahitaji kabla ya muda ambao ulitakiwa kuwa. Yaani Yanga nitumie lugha nyepesi kwamba Yanga walitoa tunda kwenye mti, si ndio? Wakalibundika ili liive haraka. Si kama unanielewa.
Sawa.
Matokeo yake tunda linaweza likaiva kwa kukuonyesha ule unjano ama tunasema ripe, kama ni likakuonyesha limeiva, lakini ndani yake ukilikata ukalikuta lina uchachu, sio? Ikawa limeiva kwa staili tofauti.
Yeah.
Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo at some point ilikuja ikajitokeza kwamba hata yule mchezaji ambaye amekuja katika wakati ambao timu ilikuwa tayari ipo, si ndio? Alikumbana na pressure ya kutakiwa kuperform. Sijui kama umenielewa. Katika wakati ambao Yanga inaongoza, everybody alikuwa amechill, amecool, anasema Sarpong anacheza kimfumo, si ndio? Watu wanasema Yacouba atakuja tu kwenye mfumo. Mengi yamekuja kuibuka baada ya Yanga kuanza kupata ule uhalisia wa maisha yao. Baada ya tunasema when reality kicks in, yani ule uhalisia ukishaingia ndivyo ambavyo mambo mengi yanaibuka, which is okay. Kwa hiyo kusema nani aondoke kwanza, kama ulivyoona leo, namna ambavyo kocha sasa hivi alivyoanzisha kikosi cha leo, si ndio? Ni ngumu sana kusema mchezaji gani amemuona mchezaji gani hafai. However, kiuhalisia nitaweza kusema kweli Niyonzima sio kwa kwamba ni mbaya, lakini huwa na ile imani tu, kwa kipindi kwa naambia washabiki wa Simba, huwa na ile imani kuna baadhi ya wachezaji ufike wakati waweze kukubalika kwamba nyakati zao zimeondoka kwenye baadhi ya vilabu ama kwenye ligi yetu, si ndio?
Zimeondoka. Yep.
Lamine sio kutokana na uwezo wake, lakini nahisi ni kutokana na itilafu ambazo ameendelea kuwa nazo kati yake na timu na uongozi kwa ujumla wake.
Na timu.
Nadhani haitomsaidia hata yeye mwenyewe kiuchezaji, nadhani haitomjenga going forward. So huwa ni mchezaji mbaya. Ukishakuwa na reputation ama na sifa ya kuwa na tabia ambayo sio njema kwa muda mrefu, itatafutiwa engo tu ambayo itakuathiri. Kwa hiyo nadhani ni muda wa yeye kutafuta malisho yaliyo bora sehemu nyingine aweze kumove on. Fiston nakubali, nadhani ni usajili ambao ulikuja ambavyo haikutegemea, hajafanya kilichokuwa kimetarajiwa, kwa sababu tayari alikuwepo Sarpong, tayari alikuwepo Yacouba. Mategemeo yalikuwa ni kwamba kutokana na kustruggle kwa wawili tunaleta kifaa ambacho kinakuja kukava ile gap, na bahati mbaya haijaweza kuwa hivyo. Nadhani na Carlinhos alivyoondoka, mimi kwangu ningeweza kusema hao wachezaji wanne, Yanga inaweza ikaishi na waliobaki na maisha yakaendelea, kwa sababu wasiwasi wangu mimi ni Yanga kuweza kuleta kiuhalisia, wasiwasi wangu mimi ni Yanga kuleta wachezaji watano tena wapya ambao unawaleta ukiwa una, kwa sababu unavoleta professionals tu wa kweli unategemea at least kama unao 10 at least 7 waanze kikosini, ndicho unachokitegemea. Kwa unavyoondoa watano ili ulete watano wengine, maana yake ni kwamba wale wanaoenda kusajiliwa, niamini mimi, wanaenda kusajiliwa wakiaminika, wanakuja kuanza moja kwa moja.
Inakuwa inaniwia vigumu kwanza kuamini kwamba Yanga itakuwa tayari msimu ujao. Hicho ndicho ambacho mimi natatiza. Kwa hiyo ni kumtizama kocha atawaza nini? Je, ataamua apunguze labda wawili, alete wachezaji wawili walio bora, si ndio? Then maybe kwenye nusu ya msimu, kwenye ile dirisha dogo, aondoe tena wawili ili aongeze wawili wengine wa nguvu.
Ongeze wengine.
Lakini kuleta wachezaji watano at par na kusema kwamba wanaingia kikosini vup, ili waweze kubadilisha kikosi, na hisi Yanga wanaweza wakajikuta wanafanya mark time tena, wakaja wachezaji bora wakaweza kujikuta hawachezi vizuri kutokana na pressure ambayo wanakuwa wanahitajika, hususan timu kama Simba ikiwa ina uhitaji wa mchezaji mmoja au wawili tu kuweza kujiimarisha kutokea pale ilipo, na pia nahisi hata Azam inaweza ikawa ina uhitaji wa wachezaji wachache zaidi kwa maana kuboresha kikosi, lakini Yanga wakifanya ambacho Priva akisema cha wachezaji watano kwa mkupuo, nadhani inaweza ikawa ni laana kwao kuliko baraka.
Mechi tumeitazama pia kwa pamoja. Nafikiri pia amejaribu kuzungumzia hapa Yanga ya tofauti. Pengine Nabi alihitaji muda kama huu ambao timu imeipata na kuwa nayo na kuwajua vizuri nyota wake ukilinganisha na muda ambao aliupata kabla kujiunga na kikosi.
Ya, ni kweli kesi ya muda ni kesi ambayo mara nyingi hapa tumekuwa tukizungumza kwamba imekuwa ni hulka kwa vilabu vyetu wakati mwingine kutoa hukumu kwa walimu ama wachezaji bila kuwapa muda kidogo wa kuona ni namna gani wanaweza wakayazoea mazingira na kufanya yale ambayo wengi wanatamani kuwaona wakiyafanya, na nadhani ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa mwalimu Nabi na kikosi chake. Tayari angalau muda aliokaa na haswa ile nafasi ya break ambayo ilitokea ya kukaa karibu wiki 2 bila ya kucheza ilikuwa ni fursa nzuri pia ya yeye kuendelea kuwa pamoja na vijana wake, kuendelea kuzoeana, kujua ni wachezaji wake wanakosa kitu gani na kuwajua vizuri uwezo wa kila mchezaji uwanjani na pengine kuweza kupata namna nzuri ya kufanya. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo wa leo, ukiangalia kwenye eneo la midfield makocha waliopita kwa maana ya Cedric Kaze, lakini pia hata kabla ya Kaze alikuwa Zlatko, kwa kiasi kikubwa Faisal alikuwa akitumika chini sana kwenye eneo la midfield.
Zlatko holding midfielder.
Yes, walikuwa wanacheza double yeye pamoja na Mukoko. Lakini ukiangalia namna ambavyo leo kocha Nabi amemtumia Faisal, alimpa uhuru zaidi. Manake alikuwa na Zawadi Mauya pamoja na Mukoko, alafu Faisal akawa yuko mbele yao. Manake alikuwa yuko huru zaidi kujaribu kutengeneza mipango kwenye eneo la mwisho, na tuliona alihusika kwa kiasi kikubwa katika namna ya utengenezaji wa mashambulizi ya Young Africans, na ukizingatia alikuwa anacheza na wachezaji ambao tayari amezoeana nao, wakina Deus Kaseke alikuwepo, Fiston Abdurazak kwa muda aliokaa tayari kuna namna ambavyo ameanza kuzoea mazingira, lakini Farid Mussa japokuwa hakuwa na mchezo mzuri kwa leo na niliona second half alitolewa, lakini bado unaona kwamba athari ya moja kwa moja ya Faisal kusogea mbele ilionekana, na ndio maana leo magoli mawili amefunga yeye kwa sababu alikuwa free. Faisal tunamfahamu kwamba ni kati ya viungo ambao ni wazuri sana anapokuwa katika eneo la mpinzani, si tu katika kupiga pasi ya mwisho itakayozaa goli, bali pia hata katika kufunga. Lakini ukiangalia kwa siku za karibuni alionekana kama ni mtu ambaye amepotea sana kwenye kufunga, lakini pia alikuwa haonekani kama akitoa hata zile assist ambazo ni kwa ajili ya kutengeneza magoli. Lakini leo amepewa uhuru ambao umemfanya kuhusika katika magoli mawili ya Yanga moja kwa moja kwa kufunga. Tena ni ufungaji wa kimikakati. Nafikiri Priva amezungumza vizuri namna ambavyo Yanga walikuwa wanajaribu kutengeneza mipango, si kwa kupiga mipira mirefu kama ambavyo tumewazoea. Ukiangalia goli la kwanza la Faisal, 1-2 nzuri kabisa.